Shalom, shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru tena Mungu kwa kutupa nafasi ya kukupa tena somo yetu. Tunaendelea kwenye semina yetu, na hii semina ni ya ajabu. Hii semina ni ya nguvu ya Yesu Kristo. Na wakati kunasikia ineno, usisahau kusubscribe, usisahau kubonyeza hiyo nani, usisahau kulike, usisahau kucomment. Na wakati kuna comment ndio tunajua nini inatupasha kufanya tena. Leo nakujia na nguvu ya kutokuumwa, nguvu ya kutokuumwa na maradhi yote. Kwa nini tunaweka hii nguvu? Kwanza maana yake nini? Tunaweka hii nguvu kwa sababu wengi kwenye huduma ya Yesu Kristo, wengi leo duniani tunafanya maandiko matakatifu kuwa uongo. Tunafanya maandiko matakatifu kuwa historia, mambo yote ni historia, injili ni historia. Kwa sababu leo utaona wote tunasoma ni kwamba mambo iliyosemwa kama imeandikwa, takuponya na malazi yote, mimi takuponya na malazi yote, imeandikwa, imeandikwa, taachilia, tamtuma malaika wangu, hii takuponya na malazi yote. Najua nani? Zaburi 3:20, Zaburi 103:20. Ukienda tena ukiona Zaburi 91, tamtuma malaika wangu akulinde katika njia zote, hatari zote. Malaika wangu atakulinda na tauni haitaingia nyumbani kwako. Inafanya leo hii maandiko kuwa uongo. Bwana Yesu tena anatuma wanafunzi, nendeni mkahubiri ufalme wa Mungu, mkawaponye watu magonjwa yote. Tunaifanya hii maneno kuwa uongo kwa sababu wengi kwenye kuita watu kuokoka hatujaona faida ya kuokoka ni nini. Ndiyo maana kitu gani kinaleta nguvu ya kutokuumwa? Nini inakupa nguvu ya kutokuumwa? Inayoleta nguvu ya kutokuumwa. Kwanza, kutokuumwa ni nini? Kutokuumwa ni kumpokea Bwana Yesu Kristo na uhakika wote. Kumpokea Bwana Yesu Kristo na uhakika. Mwanzo kule kwenye kumpokea Bwana Yesu Kristo kuna njia saba unapasha kuyafuatilia. Hata mimi nitakupa tu kama ni mbili tatu unayoyafuata unayopenda kuyafuatilia. Au ukiokoka kuna njia saba ya wokovu. Nakupa ya kwanza. Nini nakupa kwanza? Ya kwanza. Ya kwanza, ukiokoka lazima upite. Ukiokoka, ukimpokea Bwana Yesu Kristo, kwa kawaida tunasemaka tunaokoka, kukiri kwamba Bwana Yesu ni Bwana na Mwokozi wako. Ndio hiyo kukiri Bwana Yesu ni Bwana na Mwokozi wako. Sawa. Ukikiri, ukiri katika roho yako, usikiri katika kinywa. Wakati unakiri kinywa, roho haijakiri, bado haujampokea Bwana Yesu. Ukimpokea Bwana Yesu, ya kwanza Bwana Yesu atakupeleka, roho yake itakusukuma, itakupeleka katika ubatizo wa maji. Na hii ubatizo wa maji maana yake nini? Na Yesu anasema usipobatizwa kwa maji na kwa roho utaona ufalme wa Mungu. Ubatizo wa kwanza wa Yohana Mbatizaji ya maji, ubatizo wa toba, maana yake nini? Hii ubatizo ni nguvu ya kuua kimvuli, kimvuli ni nguvu ya kuua kimvuli. Hii kimvuli ilitoka wapi? Kimvuli ni kipande ya nne iko nje ya mtu, na hii kimvuli ndiyo chanzo cha magonjwa yote, ndiyo chanzo cha tabu yote, ndiyo chanzo, mlango wa mateso yote ya mtu, kimvuli.
Kimvuli. Sasa ukimpokea Bwana Yesu, ukimpokea Bwana Yesu unasukumwa katika ubatizo wa maji. Na ubatizo wa maji, hiyo ubatizo wakati unaingia unapata nguvu ya kuwa kile kimvuli. Ni kwamba baada ya Adamu na Hawa kufanya dhambi, Mungu walijikuta kwanza wao wako kwenye chini ya mti, wako uchi. Na wakati walijikuta uchi, walijivika nguo ya majani, walitengeneza nguo za majani. Hii nguo za majani walitengeneza, Mungu aliwaonea huruma akawatoa, akawatengenezea nguo ya kimvuli, kwa sababu majani haina nguvu ya kumlinda mtu. Na hii nguo ya kimvuli ndio ilimfanya mtu kuishi duniani, na ndio nguvu ya mtu kuishi duniani ni kimvuli. Kimvuli ndio kinafanya mtu aishi na ukoo wa Adamu. Na shetani anekaa katika kimvuli. Ndio maana shetani anekaa katika uhai wa mtu, anekaa katika kimvuli. Wachawi wote wanaloga katika kimvuli. Shetani, misukule yote anekaa katika kimvuli. Kukuiba akili katika kimvuli, kukuiba nyota katika kimvuli, kukuiba vitu vyote vyako katika kimvuli. Sasa hii Yesu alikuja, wakati unampokea unapata kwanza nguvu ya kuua kimvuli, ndio ubatizo wa maji unakutoa katika kifungo cha ukoo wa Adam, katika kifungo cha wanadamu, katika kifungo cha ubinadamu, inakuingiza, inakurudisha katika ukoo ya mtu, ukoo ya utu. Unatoka kwa ukoo wa wanadamu unarudi katika ukoo wa utu. Pale utasoma kwenye hiyo kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wake wa kuanzia mstari wa 7 pale. Utatoka katika hiyo ukoo wa Adamu, na ni pale palianza ukoo wa Adamu. Mungu mwenyewe ndio aliita hiyo ukoo kwamba mwanadamu ni mnyama tu. Na ndiyo maana ukitoka katika hiyo ukoo, katika kimvuli, kimvuli kikisha kufa, utahisi ndani mwako amani, utahisi ndani mwako furaha, utahisi ndani mwako wepesi wote. Unatoka katika hiyo kifungo, katika hiyo kifungo. Na ukisha kutoka katika hiyo kifungo, hautaonekana tena katika ulimwengu wa wachawi. Watakutafuta, watakutafuta popote, hawawezi kukuloga tena, haulogeki tena. Magonjwa itakupata, kwa sababu magonjwa yote ni pepo. Magonjwa yote ni pepo. Magonjwa yanatengeneza kwa wachawi, yote ni pepo. Na ndiyo maana Yesu alikuja kurudisha kwanza afya. Ndio maana alianza na miujiza ya uponyaji, miujiza, miujiza, miujiza ya uponyaji ni juu ya kumpa mtu afya. Bila afya hauwezi kuabudu, bila afya hauwezi kuimba, bila afya hauwezi kuhubiri, bila afya hauwezi kuhubiri. Yesu anakutoa pale. Kisha ukisha kuwa kimvuli, Yesu sasa anakupa ubatizo, ubatizo wa Roho. Na hiyo ubatizo wa Roho ni yule aliye na nguvu ya kubatiza kwa Roho, yule ndio atakubatiza kwa Roho. Mchungaji au nabii, mtume au mwalimu wana uwezo. Sio wote wachungaji ana uwezo wa kubatiza katika Roho. Na ndio maana unaona leo makanisa ni makavu mengi. Huduma ya Roho Mtakatifu haikupewa kwa wote, haikupewa kwa wote. Huduma ya Roho Mtakatifu inapewa kwa wachache, na wale wachache wanajikuta wana huduma zote za Mungu. Wana huduma zote za Mungu ni wachache. Ukiangalia, tukirudi ukiangalia wakati Filipo alienda kuhubiri, Petro alienda kuhubiri, Petro alipita pale, alipita pale na walikuja, walikuwa bado hawajapokea Roho Mtakatifu. Ni Petro wakati alifika na Yohana ndio aliwapa nguvu ya kupokea Roho Mtakatifu. Ni kwamba Filipo hakuwa na uwezo wa kuwapa Roho Mtakatifu, aliwabatiza kwa maji. Filipo aliwabatiza kwenye ubatizo wa Yohana Mbatizaji. Filipo alipokea Roho Mtakatifu, lakini hakuwa na huduma wa kubatiza katika Roho. Ubatizo katika Roho ni kukuhamisha katika utu, kukuingiza sasa katika ukoo wa Mungu.
Kuingiza katika ukoo wa Mungu. Ukisha kuingiza katika ukoo wa Mungu, wanakutoka katika utu, unatoka nyumbani unaingia sasa kwenye njia ya Mungu, na kule kwenye njia ya Mungu ndiko sasa unakurudishwa mawasiliano yako na Mungu, unaongozwa na Mungu. Ni kama mtoto na mama yake. Mama akienda mtoto anaenda, mama akienda mkono wa kulia mtoto anaenda mkono wa kulia, mama akienda mkono wa kushoto mtoto anaenda mkono wa kushoto. Yote Mungu anakuongoza mwenyewe. Mungu kisha kukuongoza mwenyewe anakupa na nguvu, na hii nguvu ndiyo Roho Mtakatifu inakuwa ndani mwako, inajaa ndani mwako. Roho Mtakatifu ya kwanza, kwa sababu Roho Mtakatifu ana aina yake tatu. Roho Mtakatifu ana aina yake tatu. Aina ni ya njiwa, iku sio tatu, ya njiwa, ya moto na ya upepo, ni tatu, na ya upepo. Hii ndiyo Roho Mtakatifu. Hii ya njiwa ni ya kukupa uwe kiongozi. Yesu aliipokea. Ya upepo, ya uvuvi wa pepo ni juu uelewe kusikia neno la Mungu. Wengi kama unaona mtu ana Roho Mtakatifu, hajasikia neno la Mungu, anakana Yesu ni Mungu, hajapokea Roho Mtakatifu, haijamwingia ya kumuvuvia, hajabatizwa katika neno. Na ya moto ndiyo nguvu. Hii nguvu ni juu sasa wewe popote utakuwepo, hautatishwa na shetani, hautatishwa na kitu chochote, hautatishwa na kitu chochote. Hii ndiyo nguvu ya Roho Mtakatifu. Na ukisha kutoka nakwambia hautaumwaka tena. Nakwambia ndiyo faida ya kumpokea Yesu, hautaumwaka tena. Nakwambia hautaumwaka tena. Hii style ya watu kuokoka, nasema ukiokoka utapita kwenye mateso, utapita kwenye mateso kweli, lakini utajaribiwa, hautaumwa. Mimi siumwi, mimi siumwi mpaka mwisho wa dunia. Mimi mwenyewe nakwambia huyu siumwi, kwa sababu Yesu Kristo alisha kuua kimvuli kwangu. Natembea na Yesu Kristo. Pepo itakaa wapi? Una Roho Mtakatifu naumwa, pepo anakaa wapi? Magonjwa ni pepo, pepo anakaa wapi? Una Roho Mtakatifu unateseka, pepo anakaa wapi? Ukiwa na Yesu pepo atakaa ndani, atakaa wapi? Ukiwa na Yesu unayo nguvu. Ndiyo maana faida ya wokovu, ndiyo utamu wa wokovu. Baraka zote zitakujilia, baraka zote zitakujilia. Umpokee Bwana Yesu upate kuishi, umpokee Bwana Yesu upate kupata nguvu ya kutokuumwa katika jina la